There needs to be a reminder to former President Uhuru Muigai Kenyatta that retirement sio group discussion. Now, a motion led by Nandi Senator Samson Cherargei is now looking to cut Uhuru's retirement benefits. Yes, naona hizo zenye unapatanga after running a country for 10 years. Yes, apparently sasa zinakuja na terms and conditions. Clause 1, enjoy your pension. Clause 2, hii ambayo ndio mzito sana. Shh. Clause 3, especially on Twitter, wanasema the former president amekuwa too politically active. Hebu tumsikie.
Mbogi ya Rais William Ruto imeamua kulaunch mission moja deadly.
Wewe Uhuru Kenyatta, kama unataka kuheshimiwa, wewe jiheshimu kwanza. Behave like a retired head of state. Stop behaving like a janjaweed leader and you want the people of Kenya to respect you.
Wameamua kukumbusha former Rais Uhuru Kenyatta gova ndo inamguzisha retirement benefit. Motion imewekelewa na Nandi Senator Samson Cherargei. Anadai kucut benefit za mstaafu rais. Nimesema kucut. Kulingana na hiyo jeshi, akitaka ikuwe rahisi, yani buda anafaa kukimbizana na sunset akilinda wajukuu.
Haya, hebu sasa tungoje tuone whether retirement benefits will come with a new package, pension, security and a strong worded "please don't talk." Unajua kitu make sense ni nini? Inaanza kumekiwa ni kama ni favor anafanyiwa, yet alifanya kazi yake salama na akamaliza na akaondokea, na kuna kitu constitution inasema anafaa kupata baada ya kufanya kazi yake. But then also yeye sasa kama a responsible citizen, juu ni Mkenya bado, I mean, Kenya iko hadi kwa jina yake, akikaa hivi chini aone kuna kitu hapa haiendi poa, so anafaa anyamaze. Juu ameongea, wacha nikuambie, kampi hiyo ingine watu wameishi, oh, blood pressure, blood pressure. Oh, kwa nini anaongea? Kwa nini anaongea? Si anyamaze, ende alale, yeye alimaliza kazi yake. Sasa kama vitu zinaenda vibaya na yeye ni kiongozi na anasikiza wale watu wanasema mambo haiendi salama, anyamaze? Si yeye bado ako kwa hii nchi? Si yeye bado ni beneficiary, na pia atakuwa victim ya bad decisions or good decisions if he is to be a beneficiary. This does not make sense. So mnajaribu kukata pesa yake alafu so what happens? Is this the same thing that is going to apply in case the current president apige retire yake, the next president akikuja anzie kusema, "Ah, huu mtu na feel ni kama hata hafai kupata hizi pesa"? Kutaendaje? Si Cherargei bado ndio atakuwa hapo hivyo kwa parliament akilia, Oh, constitution inasema na kunafaa kwenda hivi"? Think hata yeye, acha niachane na yeye. Juzi juzi alikuwa anaongelea Sebastian Sawe vizuri, mambo ya winnings zake. Kwa hivyo acha tusimuingilie. Tuseme hii ni season ya kakitu tu kamoja tu ambako si wengi wanakubaliana na yeye, because we are all Kenyans and we need to take part in nation building. And one of those things is to point out to the things that we feel the leadership is failing us in. Now, this is leadership. This is not politics. This is leadership. Sijui analia kwani wameona ni kama anataka kurun for presidency tena na hatujui. Hata constitution inakubali. Anyway. He, leo stories zinajamisha. Haya. Na acha nikwambie, kama haujajam uko karibu kujam zaidi kama we ni mtu wa huu mrengo. Yes.